Na tunakutakia maisha mazuri unapostaafu. Mipango ya kujenga kituo cha kisasa cha Nairobi Railways, ambapo ni mradi wa kipekee wa maendeleo ya mijini yenye thamani ya shilingi bilioni 28, imepigwa jeki kufuatia mazungumzo kati ya serikali ya Kenya na Uingereza ambayo yalifanyika jijini London. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, ambaye anaongoza ujumbe wa Kenya katika ziara ya maendeleo Uingereza, anasema ushirikiano kati ya Uingereza na Kenya katika kufanikisha mradi huu utasaidia pakubwa kuiweka Nairobi na taifa la Kenya kama kitovu kikuu cha kiuchumi, sio tu katika kanda hii bali pia kimataifa.
What we want to be able to achieve is that with the cooperation and partnership with the government of the UK, working through UKEF, is to rehabilitate and have a new and modern railway station at the Nairobi Railway Station Center. So this is not just about the horizontal movement of people, but it's about completely altering the economic activity around the railway station. What we have seen at King's Cross is that there is a hub that brings together about 50,000 people per day to deal with commerce, to commute, to handle other economic issues. And this has generated a new economic ecosystem around that area. So it is our desire that with the funding that we are going to get from the UK government, we should be able to achieve a similar feat around the Nairobi Railway City.
Mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Nandi.